Naitwa Hidaya Shukrani Mtalemwa, ndio mwanzilisha au mlezi mkuu wa Hisani Orphan Center ambayo imeanzishwa rasmi tarehe 5 Januari 2005 tukiwa na watoto watano. Mpaka sasa hivi tunavyoongea 2019 tuna watoto wapatao 72 tukiwa na branch mbili. 38 ni wa kiume, 32 ni wa kike. Lengo kuu la kuanzisha hii taasisi ya Hisani ni kusaidia nao watoto yatima, nao wajisikie kama watoto wengine wenye wazazi wao, wapate malezi stahiki kama watoto wengine wenye wazazi wao, elimu bora, upendo, malezi bora, ili na wao waje kuwa vijana wazuri wa kusaidia taifa hili au wa kusaidia jamii. Lakini nafanya kazi hii nikiwa na changamoto bado ni nyingi. Changamoto kwa sasa hivi tunazo senta mingi niliyosema. Kituo kingine kiko Mwasonga, mji wa Mwasonga kati ya Kisarawe tu, wilaya mpya ya Kigamboni. Lakini kituo kingine ndio hiki hapa tulipo, Maji Matitu kati ya Mianzini, wilaya ya Temeke. Changamoto tunazo nyingi sana. La kwanza changamoto makazi hapa tulipo ni makazi ya kupanga. Kodi inakuwa nayo inasumbua sana. Hapa tunalipa 300,000 kwa kila mwezi, inahitajika kodi ya miezi 6, 1,800,000. Kuna mavazi watoto, kuna wafanyakazi huwa wanahitaji mishahara. Tunahitaji pia usafiri tena, maana tumeshakuwa tuna vituo viwili ili kusaidia watoto mahitaji mbalimbali. Tunahitaji vifaa vya shule. Watoto wanasoma shule za government, hawalipi ada, lakini kuna mahitaji, vitabu, madaftari, uniform, begi, viatu, vyote vinahitajika vipate pesa. Lakini kuna matibabu ambayo nayo yanatumia bima, inabidi nayo tupate matibabu stahiki, tupate bima ambao wa Mwasonga wamepata, lakini bado hapa wanahitaji bima ya afya. Kuna vyumba kama mlivyoona, vyumba vina magodoro, kuna vitanda vingine vitupu, tunahitaji magodoro 20 ya futi 3, tunahitaji mashuka 30, tunahitaji neti zinahitajika 40, tunahitaji vitanda double decker tena kwa watoto wa kike vitanda 6. Unaona, tunahitaji nguo za watoto ili vae nao wapendeze, tunahitaji vifaa vya kufulia, madishi, mashine ya kufulia, maana na wafuaji nao wanachoka, mashine ya kufulia nguo tukipata itakuwa ni nzuri zaidi. Tunahitaji pia jikoni kule bado hatujajengea, hatujapata mahitaji, kwa mfano makabati, nguo za kuweka nguo za watoto, maana hatuna makabati ya nguo za watoto. Nadhani mkienda kuona pale, nadhani dada atapita aone ni hali mbaya, nguo tunafunga funga tu kwenye mabahasha. Pia tukihitaji makabati tena ya kujengea ukutani itakuwa ni vizuri zaidi. Mtu ajitolea aje awajengee watoto makabati vyumbani wapi. Mwenyezi Mungu ndo mlipaji. Hii kazi mnayoifanya si ya dada peke yake hapa ambaye amekuja kunisaidia mimi nipate kuonekana na mimi watu wapate kuniona. Hii kazi ya kusaidia ya jamii ni ya wetu sote. Hao watoto ni wa ndugu zetu wote. Mimi nafanya kusimama kutumia nguvu zangu, upendo wangu, na nyie mnatumia nguvu zenu, pesa zenu. Tunafanya kitu kizuri ambao watoto hawatakuwa taifa la kesho na wakuja kusaidia jamii. Nashukuru sana kwa Watanzania wote ambao wameona, ambao wameguswa, yoyote, taasisi binafsi, serikali, wote, taasisi za dini ambao wameguswa kuniona. Kwa namba zangu ni 0655332998. Kwa upande wa Voda ni 0762026386. Kwa upande wa Airtel ni 0782390762. Kwa upande wa Tigo ni 0655332998. Njoo mpaka Mbagala Maji Matitu, utaingia upande wa kushoto Police Post karibu na shule ya msingi, utaikuta senta yetu inaitwa Hisani. Karibu sana dada Rama, natoa shukrani nyingi sana. Nashukuru Watanzania wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.